Kwa majina naitwa Mike Makarina. Leo hii kuna mambo ambayo inazunguka Meru, na hii ni mambo niliambia wa Meru na nikaambia wa Kenya, huyu mama muachane na yeye. Alilaaniwa na Njuri Ncheke, akalaaniwa na kanisa ya Catholic. Ile misha Kawira ulitolewa na Catholic mpaka urudi pale Catholic. Namba 2, Kawira, nataka kukuuliza hivi, na Wakenya na Wameru waniamini, hii nguo wewe unavaanga Senate ulienda na hii rinda siku mbili, kwani uvuangi hii nguo? Wakati ulikuwa unapanda kwa gari ya serikali, hiyo rinda ndio ulivaa. Wakati unaendanga kutusi hata wazee, unatusi watu wa makanisa, hiyo nguo ndio ulivaa. Hii nguo ya Nigeria ni ya nini? Alafu nataka kuuliza hii kanisa yako, kanisa yenye wewe usamehei mtu yoyote, kanisa yenye wewe ukiingia ni kutusiana, bishop wa uongo, bishop fake kama wewe, naomba Kindiki waangalie hiyo mambo. Namba 2, Kawira, kuna kitu hujui. Yule mtoto aliuawa, alitolewa kwa mlango ya NG. Kwa Koome ni Meru. Kwa mjaji mkuu ni Meru. Mnatoa mtu kwa mlango ya NG mnaua, alafu mnaenda kushika kwa Minister of Interior. Nyinyi wenyewe ndio mmechokoza serikali. Unatoa mtu kwa NG, unaenda kushika kwa CS wa Interior na unafikiri serikali itakusamea. Namba 2, nataka kuambia Wameru hivi na Wakenya. Kawira leo hii amesema askari ndio wanakuanga kwa gate waulizwa mauaji. Askari gari hata yako Kawira, wacha nivunze Wameru na Wakenya. Askari yule anachunga gari gate pale, hata awe na uniform awe na bunduki, hawezi simamiza gari ya gavana, hawezi angalia gari ya gavana imebeba nini ama ya mtoto wa gavana. Kwa hivyo wewe kuna kasoro uko naye, na hapo ndio nimegundua ile mambo yote Wameru wanasemanga wewe, hii mipango haujaianza saa hii, na serikali ikuchunguze vizuri. Ni aje utaambia watu waulize askari ndio wanaandikanga OB? Hata saa hii mimi wale askari wananichunga. Askari hawezi ingia ulize gari ya mkubwa inatoka na nini. Sasa wewe unataka kuambia askari ndio wanajua mauaji, unachezea watu akili. Gari yako ikipita hivi askari hawezi uliza. Gari yoyote inakaa ndani ya hiyo mboma ya resident ya governor. Hakuna askari yule ako kwa gate atakuja isimamize ama yulize imebeba nini. Kwa hivyo acha kuchukua Wameru fala. Serikali ifanye kazi na tunashukuru Kindiki salute. Tunasikiri IG salute. Tunasikiri DCI. Na wale vijana wote wamefanya investigation. Shika kila mtu, hata kama ni mimi ama yule mwingine mwenye ako na makosa ya mauaji ya mtoto maskini kama yule. Hiyo timu yote isambaratike na mbaki to the center to you Kawira. Tuchokerie ukwera. Nimesikia kwa TV ukisema mbaki to the center, mbaki to, hata setani huwa analia akitaja jina ya Mungu. Na kama hujawahi enda njera, nimewahi enda njera. Mtu makosa ile amefanya, na nataka kuambia leo hii, askari akikushika unakuanga 99 uko na makosa. Askari ukosea moja, ukiona unalalamika, nimewahi kuwa njera, enda njera mama. Na hata wewe umewahi kuwa njera wakati wa simiti, si ulikuwa umesema hujaiba simiti? Mbona ulienda ukakubali ukalipa? Hata saa hii kama uliingia ulikuwa kwa hii mauaji, ukichunguzwa ujulikane ulikuwa ndani, utaenda ndani. Kiti ya gavana si kiti ya Mungu. Na kama watu wa siasa ndivyo wanauananga, saa hii Ruto angekuwa mimi ameniua ama Gachagua ama Uhuru, wale tunaishi kutuzi zizi hapa na tukiwaambia ukweli. Kwa hivyo siasa ni kusemana. Kama wewe hutaki kuambiwa, wachana na kiti ya siasa. Si kila siku mtoto amekufa, watoto wangapi wamepotea Meru? Kwa hivyo tunataka ichunguzwe. Na Kawira, usituambie mambo ya Mbijiwe. Uko na 3 years ukiwa kwa serikali. Wewe ulikuwa women rep. Umewahi enda kwa DCI uandike taarifa useme Mbijiwe atafutwe? Saa hii mtu amepatikana kwako ameuawa, ndio unakuja kutundansia. Hiyo ndansi yako tunaijua. Na wewe ni pepo nyeusi, shetani ashindwe.